إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. الآية. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya leo tutaangalia nafasi ya kutubia madhambi pindi Muislamu anapohisi katika nafsi yake amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ananena akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamwamini Allah katika majina yake, sifa zake, vitendo vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaziamini ibada zake. Tubu ila Allah taubatan nasuha, tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba iliyotakasika. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, hakika Mola wenu atakusameheni madhambi yenu. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingizeni katika pepo ambazo zipitazo chini yake mito. Ayuha nnas, al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika aya hii aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mmeamini, ay tubu ila Allah, tubiani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Kathir akasema taubatan sadiqa jazima, tubiani kwa Allah tauba iliyo ya kweli, tauba yenye kukata madhambi moja kwa moja. Tamhu ma qablaha min as-sayyi'at, tauba ambayo inafuta yale yaliyokuwa kabla yake katika makosa. Na tauba hiyo ndugu zangu, ambayo ni tauba ya ukweli, wanawazuoni wanasema ina masharti yake kama alivyoyataja al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Riyadhus Salihin. Akasema al-Imam rahimahullah, qala al-ulama, wamesema wanawazuoni, at-taubatu wajibatu min kulli dhanbin, tauba ni wajibu kutokana na kila dhambi ambayo mtu ameifanya. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala, ikiwa maasiya ni baina ya mja na baina ya Mola wake hali ya kuwa ametukuka, la tataallaqu bihaqqi adami, madhambi hayo hayafungamani na haki za mwanadamu. Fala thalathatu shuruti, dhambi hilo katika kutubia lina masharti matatu. Ahaduha, sharti la kwanza, an yuqli'a anil ma'siyah, ni mtu kujivua katika madhambi aliyokuwa anayafanya.
Kama ulikuwa unafanya dhambi ya shirki, dhambi yoyote ambayo ulikuwa unaifanya, ujivue nayo, uiache dhambi hiyo. Usiwe kusema kwamba nimetubia hali ya kuwa waendelea na dhambi hiyo. Athani, jambo la pili, ayandama ala fi'liha, ni mtu kujuta juu ya kuifanya dhambi hiyo. Na majuto ayuhannas yanakuwa ni katika moyo. Mtu moyo wake unauma anapotenda dhambi, anaumia na anajuta, ni kwa nini nimefanya dhambi. Na kwa kawaida ya mu'min, miongoni mwa vitu vinaonyesha kwamba mtu huyu aliyetenda dhambi ni mu'min, anapoingia katika makosa moyo wake huwa unamuuma. Si yule ambaye anayefanya madhambi halafu akaanza kuelezea kijiweni aliyoyafanya, akaanza kujifaharisha, akaanza kusema bwana, siku ile ilikuwa si mchezo. Huyu hajajutia na huyu si mwenye kutubia. Mtu ambaye anatubia juu ya maasi anajutia katika kile alichokifanya. Athalitha, jambo la tatu, an ya'zima alla yauda ilaiha abada, ni kuazimia ya kwamba hatorudi katika madhambi hayo kamwe. Unatia azma katika moyo na kumwomba taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, usirudi katika madhambi hayo. Haya ni masharti matatu ikiwa madhambi yanafungamana na haki za Allah na haki za binadamu. Ikiwa ndani ya madhambi uliyoyafanya kuna haki ya mwanadamu, ulichukua mali yake, ulichukua kitu chake, ukamvunjia heshima yake, ukavunja haki za watu, linaongezeka sharti la nne. Wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu bi adami, ikiwa madhambi al-Imam an-Nawawi anasema yanafungamana na mwanadamu, fashurutuha arba'a, masharti yake yanakuwa ni manne. Hadhihi thalatha, haya matatu niliyoyatanguliza. Wa an yabraa min haqqi sahibihi, kadhalika aweze mtu kujitakasa na ile haki ya ndugu yake. Fa in kanat malan au nahwahu raddahu ilayhi, ikiwa ni mali yake au kitu mfano, basi atamrudishia mali ile. Utachukua mali uliyoipora kwa mtu au uliyoiba, utamrejeshea mali yake mtu yule, kisha utatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat hadda qadhfin wa nahwihi makkanahu minhu au talaba afwahu, ikiwa ni jambo linalopelekea adhabu, atamakinika katika hiyo hadi au ataomba msamaha. Wa in kana ghibatan istahallahu minha, ikiwa ni kuteta au kusengenya ambako ulikufanya, umemteta mtu hali ya kuwa hayupo katika kile kijiwe ambapo umemsema, inatakiwa ukamsafishe mtu huyo, kisha utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au ikiwa ni heshima umeivunja kwa mtu, umemvunjia heshima yake na ikaonekana jambo hilo ni makosa umefanya, basi utamrejeshea heshima yake na kumtakasa mtu huyo katika yale ambayo umeyafanya. Wayajibu an yatuba min jami'i dhunub, na Imamu Nawawi akasema ni wajibu mtu atubie kutokana na kila dhambi na madhambi yote, na akitubia baadhi ya madhambi, fa intaba min ba'dhiha, akitubia baadhi ya madhambi aliyoyafanya, sahhat taubatuhu inda ahli alhaqi min dhalika dhanb, tauba itasihi kwa watu wa haki wanavyosema wanawazuoni, tauba yake itasihi, lakini madhambi yale yaliyobakia pia anatakiwa ayatubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama mtu alikuwa na madhambi mengi halafu akatubia baadhi ya madhambi mengine akayaacha, tauba itakubalika kwa madhambi yale, lakini yale yaliyobaki pia anatakiwa ayatubie. Na jambo lingine wanawazuoni wanasema katika sharti la nne, ikiwa katika kurudisha haki ya mtu iliyopotea, mfano mali yake au umevunja heshima yake, ndani yake kunaambatana na madhara, labda ukimrejeshea mali yake, mfano anaweza akakupiga au akakufunga gerezani. Wanawazuoni wanasema inatosha tu wewe Ukairejesha mali ile hata kama mtu huyo hajui. Tutafuta namna ya kuirejesha mali ili kuepukana na yale madhara ambayo yametokea katika jambo hilo, katika sharti la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'du. Ayuha an-nasu ibadallah, jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wanadamu. Waonaje lau kama mwanadamu akitenda madhambi, madhambi yale ndio yameandikwa moja kwa moja, hayawezi kufutwa, kama alivyosema Al-Imam Ibn Wardi rahmatullahi ta'ala alayhi, akielezea namna gani mwanadamu anapofanya madhambi, lakini yale madhambi yakawa yapo tu, ni yenye kudumu, isipokuwa mpaka atakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna kulla ahna 'aishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal, natambua ya kwamba yale maisha mazuri matamu ambayo umeyaishi katika maasi yako, ile ladha uliyopata ya muda mfupi, ladha ile na utamu ule ushaondoka, lakini madhambi yamebakia, dhambi limebakia. Huenda ulifanya, ulimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi ambalo ladha yake na raha yake haizidi dakika 5, lakini madhambi yakawa yameandikwa dahari, muda mrefu sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake akatuneemesha sisi wanadamu kwa kuyafuta madhambi hayo kwa kutubia. Ayuha nnas, kuna nyakati ambazo wanazitaja wanawazuoni ambazo ni nyakati za kukubaliwa tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani akisema katika suratu An-Nisa, innama tawbatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu 'alayhim wa kana Allahu 'aliman hakima. Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika hapana vingine tauba juu ya Allah, kutubia juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wale ambao wanaofanya makosa, wanaofanya madhambi bijahalatin, kwa ujinga. Kila anayemuasi Allah jalla wa ala fahuwa jahil, yeye ni mjinga. Thumma yatubuna min qarib, kisha wanatubia watu hao kwa haraka kabisa, kwa karibuni, hawacheleweshi madhambi yao, hawarundiki madhambi yao. Lianna almauta yati baghtatan, kwa sababu mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo. Watu hao thumma yatubuna min qarib, kisha wanatubia kwa muda wa karibu kabisa. Akishahisi nimefanya maasi, muda huo huo, hakuna kuchelewesha, hasubiri siku ipite, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika yatubu Allahu alayhim, basi watu hao anawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Allah na ataendelea kuwa ni mwingi wa ilmu na ni mwenye hikma na hukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abbas anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema katika aya yake Allah aliposema thumma yatubuna min qarib, kisha wanatubia karibuni, ai qabla almaradhi walmaut, kabla ya maradhi. Mtu anatubia kabla hajampata magonjwa, kabla hajapatwa na mauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake, Akitaja maneno ya Ad-Dhahhak asema kullu ma kana qabla al-maut fa huwa qarib, kila jambo ambalo lipo kabla ya kifo jambo hilo lipo karibu. Kila jambo ambalo lipo karibu, lipo kabla ya kifo, basi ujue jambo hilo lipo karibu mno. Kwa hiyo usizembee unapomwasi Allah jalla waala, kimbilia katika kutubia juu ya madhambi yako, maasi uliyoyafanya. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoitaja Imam Tirmidhi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu aliposema, inna Allah yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba ya mja muda wa kuwa roho yake haijafika kwenye mitulinga, haijafika kwenye koo. Ma lam yugharghir, haijafika kwenye koo wakati inatolewa. Roho ikishafika kwenye koo, akawa mtu sasa imma kapata ajali, wakati anaweweseka na roho inatoka, ndo anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Au akawa kama Firauni, ambaye Firauni aliyejiita kuwa yeye ni Mungu muda mrefu, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya ufisadi katika ardhi. Allah alipokuwa akimwangamiza na maji, akatubia, amantu bi rabbi Musa wa Harun, ya kwamba nimemwamini sasa Mola wa Musa na Harun. Allah akamwambia alana wa qad asait, hivi sasa ndo watubia hali ya kuwa umeasi muda mrefu. Hii atukumbusha ndugu zangu Waislamu, tusile raha za dunia tukajisahau, tukadhania umri bado upo na maisha bado tunayo. Mtu akijitazama ajiona kijana, ahisi kama bado umri wa kuishi upo. Akiangalia nywele zake, ndevu zake, hakuna mvi hata moja. Shaitani anamghuri mtu huyo, anaona maisha bado anayo, anafanya istimrari fil maasiya, anaendelea katika maasi, katika maasiya. Ayuha nnas, kuna alama ambazo zinaonyesha kwamba mtu amekubaliwa tauba yake. Wanataja wanawachuoni miongoni mwa alama hizo, an yakuna almuslimu ba'da tauba khairan mimma kana qablaha, awe mja baada ya kutubia ni mtu bora, ni mtu mzuri kuliko alivyokuwa kabla hajafanya maasi, kabla hajatubia. Yawezekana sasa mtu anafanya maasi, anafanya dhambi, lakini akishatubia, miongoni mwa dalili za kwamba tauba yako imekubaliwa kwa Allah jalla waala, wewe unakuwa ni mtu bora, ni mtu mzuri kuliko ulivyokuwa mwanzo. Kadhalika jambo la pili, la yazalu alkhawfu musahiban lahu, hofu itaendelea kusuhubiana na yeye. La yamanu makara Allah tarfata ain, hajiaminishi mtu huyo na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala, anaendelea kuhofia kutokana na lile alilolifanya. Hivi kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimefanya kitendo fulani? Kadhalika jambo lingine ni mtu moyo wake kulikata lile jambo ambalo alikuwa analifanya, akalikata moja kwa moja, akaliondoa mja huyo, akaondokana nalo, hata ikitokea kwamba ameingia tena katika maasi. Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ndani ya hadith, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ananasibishwa na makosa, na mbora ya yule mwenye kukosea ni mwenye kutubia. Allah anampenda yule ambaye anapokosea anatubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie ndugu zangu kwa kutazama thamarat, matunda, thamaratu taubati sadiqa, matunda yanayopatikana kutokana na tauba ya kweli. Sahibu tauba yanamu biridwani llahi azza wa jalla, yule mwenye kutubia anapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anaingia katika radhi za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala humuingiza peponi, kama tulivyosoma aya ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha Asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa neema zake, yule aliyetubia akaachana na maasi ni sababu ya kumuingiza katika janna. Lakini vile vile innal abda almudhniba alladhi taba ila Allah, yule mja aliyefanya kosa, aliyefanya dhambi, ambaye ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qad jarraba tariqa almaasi, mtu huyo anakuwa ameshaijaribu na ameiona ile njia ya maasi, wa arafa madakhil ash-shaytani ala al-insan, na amejua namna gani shaitani anavyomuingilia binadamu. Fayakunu aqdara ala ijtinabi al-maasi min ghairihi min an-nas, anakuwa ni mwenye uwezo zaidi wa kujiepusha na maasi. Ameshaona ubaya wa madhambi, ameshaona namna gani moyo unavyoenda mbio, moyo unavyoumia, moyo unavyokosa raha kwa sababu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya dhambi ndani ya moyo panatanda giza, hasa ukiwa ni muumini wa kweli, utaona vile mtu akishafanya maasi anakuwa mnyonge, anakuwa ni dhalili. Unafahamu namna gani moyo unavyokuwa, ushaonja maasi ukajua ubaya wake, unakuwa ni mwepesi wa kujiepusha unapotubia kwa Allah jalla waala. Kwa kuna thamara, kuna matunda ambayo yanapatikana mtu kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika innal 'abda al-'asi at-taibi yakunu arfaqa bil-'usati wal-mudhnibin min ghayrihi min an-nas, hakika mtu ambaye ameshafanya madhambi akatubia anakuwa ni mpole kwa wale watu wenye kufanya madhambi katika waumini kuliko mtu mwingine. Anakuwa na huruma na kuwahurumia watu walioangamia katika maasi. Ukimwona mtu ametopea katika madhambi unamuonea huruma kwa sababu ya vile ambavyo wewe ulikuwa umeangamia katika madhambi hayo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekuzamisha katika janga hilo, ukajitoa kwa sababu ya kutubia. Unakuwa na huruma na wale watu ambao unawaona wameingia katika maasi. Fatarahu la yataajab au la yaajabu li nafsihi, utamwona mtu huyo hajioni mwenyewe katika nafsi yake, akajiona kwamba yeye ndio mcha Mungu ambaye hawezi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahtaqir ghayrahu min ashabi almaasi, wala hawezi kumdharau mtu katika watu ambao wanafanya maasi. Na kadhalika vile vile jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili ya kwamba mtu hofu imemzidia, amepatwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaweza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana dalili ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja ajitazame nafsi yake. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bali mtu nafsi yake mwenyewe anaiona, hata kama ataleta nyudhuru nyingi, nafsi yako mwenyewe unaiona, unafahamu maisha unaoishi kwa sasa. Irji ila Allah jalla wa ala, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika vitu pia vitakufanya baada ya kutubia uweze kujiepusha na maasi, usirudi katika madhambi, ni talabul ilmi shar'i, ni kusoma elimu ya kisheria na kudumu katika vikao vya mawaidha, kudumu katika vikao vya durus, darsa mbalimbali, vikao vya misikitini, ni katika vitu vitakuzuia wewe kuingia katika maasi na kujiepusha na sehemu za shari, vijiwe vya haramu na marafiki waovu ambao ndio sababu ya kuingia katika maasi. Jambo hili ukilitekeleza baada ya kutubia ni sababu ya wewe kuepuka madhambi. Lakini haiwezekani leo umetubia kwa Allah, marafiki zako ndo wale wale, maskani zako ndo zile zile, Vijiwe na stori ndo zile zile, lazima utarudi katika madhambi. Ndio maana leo kuna watu wanatubia leo, kesho wanaogelea kwenye madhambi. Leo wanatubia. Al-Imam Ibn Qayyim anasema hizi ni taubatul kadhabin, ni tauba za watu waongo ambao hawajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. نسأل الله رب العرش العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا، اللهم ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.